Karibu tena mtazamaji. Namwona hapa Benson Lotuno anasema kuna uwezekano iwapo watatimiza wanayo haidi. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia alivyosema rais kuhusiana na kupunguzwa kwa asilimia 50 kwa pesa zinazotumiwa kwa ziara na marupurupu.
The 2016-2017 budget estimate will be lower than the 2015-2016 budget. Achieve a 50% reduction in travel expenditure and allowances across all government organs, including the judiciary and the national and county legislature.
Mgeni wangu ni Daktari Stanley Kenei Tarus, naibu gavana kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana Zubeda Koome.
Labda kabla hatujaangazia masuala yanayofungamana na ardhi, tuangazie alivyosema rais kwamba marupurupu na pesa zinazotumiwa kwa ziara, iwapo pesa hizo zitapunguzwa kwa asilimia 50 zitasaidia sana katika kuboresha maendeleo. Je, unakubaliana na hayo?
Naweza sema Zubeda, naweza kubaliana na rais vile amesema, kwa sababu mwaka hii vile tuliona sisi kama serikali za kaunti za ugatuzi tuko na shida sana ya kupokea pesa kutoka kwa serikali kuu. Pesa zinakuja zimechelewa, pesa zinakuja unazingoja kwa muda, ama financial year moja ikiisha kitambo mwanza ile mwaka ya serikali nyingine, mnakaa hata miezi mbili tatu hamjapata pesa. Hapo ndio unaona madaktari wanaenda strike, walimu wa chekechea pia wanazusha, kwa sababu nafikiri hii budget inapoongezwa kila mwaka wanatarajia kusanya pesa nyingi kwa hiyo mwaka, lakini hivyo ndivyo haijakuwa hivyo. So nafikiri amesema budget haitaongezwa, so itabaki vile vile. Inamaanisha kwamba ile pesa serikali itasanya itabaki vile vile, so tutapokea ile pesa tu tulipokea mwaka jana, lakini hiyo itabidi sasa serikali imekusanya hiyo pesa na imetupea, kuliko kusema tunaongeza bajeti ya nchi na hatuena uwezo ya kupata hiyo mapato yote.
Na maafikiano kama hayo hutekelezwa vipi? Kwa sababu ndio hayo hivyo walikutana na magavana kule wakaafikiana, lakini utekelezaji unatekelezwa vipi?
Nafikiri hiyo itabidi sasa turudi kwa kila kaunti iko na bajeti yake, na tuko na ile budget making process, na pia lazima ipitie kwa county assembly. So nafikiri hiyo kuna recurrent na development, na vile kuna wakati moja hata Senate ilikuwa imesema inataka iweke development budget ikuwe 70% alafu recurrent ikuwe 30%. So inawezekana kila kaunti ikisema sasa pesa ya marupurupu na ya usafiri ipunguzwe, itabidi sasa ile pesa ilikuwa inaenda kwa usafiri na allowances itarudi kwa maneno ya masuala ya development. So nafikiri itakuwa kitu mzuri na mwananchi ataona zaidi. Pia tunasema ile pesa tunapewa serikali tayari, serikali la ugatuzi tulipewa wafanyikazi wengi ambaye tuliwapata katika municipal na county council. Sasa kuna kitu inaitwa wage bill kwa county. Hata unaposema unapunguza za pesa za usafiri na marupurupu, pia tuko na shida ya wafanyakazi ambaye tuliwapata wakifanya kazi kwa county. So unapata lazima tuwalipe mshahara. Pia juzi tumepewa madaktari, tumepewa maafisa ya agriculture na pesa haijakuja. Ile inasema funds should follow functions. So tulipewa functions na pesa haizikuja. So unaona pesa nyingi za kaunti za hii si ati hata ni ya usafiri, inaenda kwa masuala ya mshahara. Na unaona Sarah Serem siku hizi hata amekuwa mgumu sana kuongeza mshahara, kwa sababu anajua tukiongeza mshahara pesa nyingi, pesa za development zitapungua.
Lakini kuna pesa ambazo pia zinaenda katika mifuko ya wachache, hazitumiwi katika vitu ambavyo vilidhamiriwa kama miradi ya maendeleo. Baadhi wanafuja fedha hizo, ni kweli.
No, Zubeda, hapo siwezi kataa. Hata uliona juzi ripoti ya EACC kwa kila kaunti, ulipata afisa moja, wawili, watatu kwa kila kaunti. Hata palingine unakuta hata mpaka gavana ya kaunti amestakiwa na EACC ama amesaitiwa kwa kesi moja ama mbili. So bado kuna masuala ile ilikuwa nasema loopholes ambayo bado pesa ilikuwa inaweza kufuja, lakini EACC sasa hivi ile imekuwa imewekwa imara nafikiri, na vile tunaanza kuona watu wanapelekwa kotini, na pia tunaomba hiyo koti yetu, koti ikikuwa sasa ikue ijisafishe, ndio mtu akipelekwa pale na masuala ya ufisadi tuone kweli huyo mtu ameshtakiwa na amepewa kifungo. Hiyo ndio itasaidia kupunguza ufisadi hata kwa national na county government.
Lakini serikali za kaunti zina mpango wote kwamba imesemekana kwamba pesa hizi zipunguzwe kwa 50%, lakini kuna mpango wote kwamba hizi pesa zimelengwa kupelekwa mahala fulani, ama tutabakia kuyashuhudia yale mtazamaji huyu anasema kwamba pesa hizo zitatumiwa kwa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2017?
Zubeda, nakubali. Unajua rais amesema ya masuala hivi karibuni, na tayari kaunti nyingi zimetengeneza budget zao. Kuna kitu inaitwa supplementary budget. Nafikiri kila kaunti sasa itarudi ili kutekeleza haya ambayo rais amesema. Itabidi turudi kwa kila kaunti, turudi kwa assembly, tutengeneze inaitwa supplementary budget na tuone ile tunapunguza hiyo inaitwa recurrent budget. Lazima ipunguzwe kulingana na vile rais amesema, na pia sasa tuone inaenda wapi, kwa sababu lazima pia hata serikali EACC na control of budget anataka kuona hiyo pesa umepunguza imeenda wapi. Kuna Auditor General, control of budget, kuna watu, kuna CRA wanaangalia hiyo pesa ya county vile ilipunguzwa kwa recurrent ilienda kwa miradi gani ambayo imeongezeka, na wananchi pia wanataka kuona ni nini inaongezeka. Kama tumepunguza usafiri, mbona hatuoni masuala mbili tatu ambayo tumeona? So nafikiri kuna watu wengi wanatuchunguza, na sidhani kama vile tunaweza epuka kuonesha hiyo pesa itaenda wapi.
Na itakuwa rahisi kushawishi mabunge ya kaunti ambayo mara nyingi ndio yamekuwa yakimulikwa kutokana na ziara za mara kwa mara kwenda hasa katika mataifa ya ughaibuni. Itakuwa rahisi?
Si rahisi vile, si rahisi vile, lakini inaitwa nini? Inaitwa kama ni sheria, kama control of budget amesema bajeti, I mean, recurrent budget isipite kiwango fulani kama asilimia 30. Hatuna budi, hata kama assembly wanaona ni vigumu kupunguza usafiri, hatuna budi kutii sheria. So nafikiri itabidi itafika mahali pia nao watakubali na watasalimu amri na tuhakikishe recurrent budget imerudi chini na development budget imeenda juu.
Naam. Naam. Naam, tumeshuhudia kaunti nyingi zikiandaa mikutano na kongamano mbalimbali ambazo zinalenga kuwavutia wawekezaji. Lakini kinachojitokeza sasa ni kwamba baadhi ya wawekezaji hao licha ya kuhudhuria kongamano kama hizi, wanasalia kurejea katika mataifa yao. Tatizo liko wapi?
Juzi pia Zubeda, juzi hata sisi Trans Nzoia tunajiandaa kwa County Investment Conference, inaitwa Trans Nzoia County Investment Conference TICE 2016 and Expo, na tumeona juzi tukaanza kuangazia, tulifanya benchmarking ama tulizuru county mbili tatu ambaye zilikuwa na hizi conferences, na tukaona nini ambaye ilitokea kwa hiyo conference. Kuna kitu inaitwa postmortem, na tukagundua kwamba kaunti nyingi hazifuatilii. Kuna kitu inaitwa county investment boards. Kaunti mingi hazijaform hiyo inaitwa investment boards. So mwekezaji anakuja kaunti hiyo, kongamano zinaisha, hakuna mtu anafuatilia. So hiyo investment board ndio ikasema wawekezaji gani ndio tulisaini MOU nao na tumekubaliana nini, ndio ile inaitwa incentives tutapewa wawekezaji. Mara nyingi tunasema tutawapa shamba, lakini kumbe labda ni usemi tu, hiyo shamba kwa tukienda kwa ground halipo. So tunataka kabla hatujafanya kongamano, sisi kama Trans Nzoia tulisema kwanza lazima tutafute ile vitu tutawapa wawekezaji, na moja lao ni shamba, moja lao ni upande ya wafanyikazi. Tuko na vijana wengi Trans Nzoia ambayo wanaweza fanya kazi kwa hizo viwanda. So ndio umeona tulichelewa kwa sababu hatukuona hiyo shamba hapo mbeleni, lakini saa hii tumeweza kurudisha shamba moja mbili tatu ambayo zilikuwa zimenyakuliwa za umma, ndio tukasema sasa hiyo shamba tunaweza pea wawekezaji.
Naam, labda utueleze, utufafanulie tatizo linaingilia wapi hasa kuhusiana na swala la mashamba. Ama niulize hivi, mashamba yako chini ya nani? Yamegatuliwa jinsi ambavyo tumeshuhudia huduma kama afya, ama mashamba yako chini ya usimamizi wa nani?
Zubeda, kwa ugatuzi ilipokuja kuna mashamba aina mbili. Kuna mashamba bado iko kwa national government kama ya parastatals, kama ya, I mean, hata maofisi ya serikali kuu, ile maofisi bado ziko kwa, kuna assets and property ambayo tunafanya sahi valuation. Kuna ile ya county government na kuna ya national government. Lakini yale masuala yote ambayo yaligatuliwa kama agriculture, kama health, hizo mashamba na mashamba ambayo ilikuwa ya umma ya municipal council na county council, hiyo saa hii inasimamiwa na serikali ya ugatuzi ya kila county. Lakini unapata hapo mbeleni hiyo masuala ya ufisadi ilikuwa nyingi, especially unyakuzi ya mashamba. So mashamba yote ya umma ambayo ilikuwa labda ya municipal na county council mengi yalinyakuliwa. Ndio unapata sasa hata ukileta mwekezaji, kitu cha kwanza, hata ukienda Amerika, uende Israel, uende wapi, ambaye nimepata fursa ya kutembea, kitu cha kwanza hata China, mtu atakuuliza mko na shamba, nitakuja weka wapi kiwanda changu, niko na pesa, niko na nini kila kitu ya kufanya, lakini wapi shamba?
Mm.
So unaona inakuwa swala nyeti kwa kila kaunti.
Mm.
Ndio unaona kaunti nyingi hata vile baada ya hiyo kongamano zinafifia kwa sababu ile incentives zinapotea. Ama ulikuwa unatarajia labda mtanunua shamba ama mtarudisha shamba fulani, mnakuta hiyo process ya kurudisha hiyo shamba kwa serikali inakuwa inachukua muda.
Mm.
So mwekezaji anangoja hiyo shamba na mpaka anakosa tamaa na anarudi. Na unakuta kuna nchi nyingi saa hii Afrika Kusini ambaye zina wakaribisha wawekezaji kwa mkono mkunjufu.
Mm.
Unaona Ethiopia, unaona Tanzania, ile tunasema hizo incentives za wawekezaji ziko nyingi na zitele.
Mm.
Shamba ziko tayari, zimewekwa ile infrastructure, zimewekwa maji, zimewekwa stima, ICT. So mwekezaji anakimbia huko. Hata tax, kuna kitu inaitwa tax waivers. Unakuta kama Rwanda sasa hii unasikia kuregister kampuni ni siku moja. Usha register kampuni, ushapewa shamba, ushapewa title deed kwa hiyo siku moja. So mwekezaji anakuambia sasa hapa Kenya, labda Kenya nakaa wiki mwezi moja mbili tatu, sijapata hata certificate ya kufanya kazi.
Mm.
Ndio unaona serikali ya national government pia wana shorten hiyo process ya mwekezaji kupata maleseni zake, na hata leseni zikuwe chache, labda leseni moja ama mbili, na mwekezaji ampata leseni, ameanzisha kazi zake.
Kwa hivyo ni kupoteza wakati tu hizi kongamano ambazo zinaandaliwa katika kaunti, kwa sababu mtauza nini iwapo wawekezaji wote wanaokuja wanadai kupewa hati miliki za ardhi?
Si vile kuna makaunti zingine ambaye ziko na mashamba, na pia hiyo ni ishara. Hii kongamano ni ishara, inaitwa kushowcase ama kuonesha kaunti mko na nini ambayo mwekezaji. Unajua sasa kila kaunti vile tuligatuliwa juzi, wewe huwezi jua nini iko Trans Nzoia, mimi siwezi jua nini iko labda Murang'a, Meru, Embu.
Mm. Mm.
So hiyo kongamano pia inafungua, inaitwa ina open up hiyo county, which hii investment opportunity gani ndio mnazo ambaye mwekezaji labda ako Nairobi, akikuja kwa hiyo kongamano atajua kweli Trans Nzoia iko nini, iko opportunity gani ya uwekezaji.
Mm.
Sasa hata kitambo ile shamba ipatikane, hata kama uko na shamba na hujafanya kongamano, mwekezaji ambaye ako Europe, ako China hatajua.
Mm.
Lakini vile mtandao imekuja za internet imekuja, tuko na website tumefungua saa hii hasa ya hiyo kongamano ya investment conference. So mwekezaji yote sasa ambaye ako Europe, London, anaangalia ni opportunity gani iko Trans Nzoia ambayo inaambatana labda na kazi zangu.
Mm. Mm.
So nafikiri hiyo kongamano si kupoteza wakati, ni kufungua kaunti pia, kwa sababu tumeanza ugatuzi juzi na wawekezaji wengi hawajui nini hasa iko kwa hizo kaunti, what potential iko kwa kila kaunti.
Naam. Mm. Naam, na ikizingatiwa ile mizozo iliyopo kwa sasa, tunajua kwamba asilimia kubwa zaidi ya Wakenya pia wanatatizika kutokana na ukosefu wa hati miliki za ardhi.
Yes.
Umetueleza kwamba katika kaunti pia kwamba mashamba mengi yamenyakuliwa. Je, tunasuluhisha vipi tatizo hili? Na ni huenda likapata suluhu au ndio sasa tunahatarisha ile nafasi ya uwekezaji nchini?
Zubeda, hii tatizo tunataka shukuru serikali kwa kuleta National Land Commission. National Land Commission nafikiri imezuru kila kaunti na imeweza kunakili ile mashamba ambaye zilinyakuliwa, ambaye mashamba ambaye labda zilipewana kwa njia ambaye si mwafaka.
Mm.
So saa hizi nafikiri hii tume ya National Land Commission imetusaidia kabisa.
Mm.
Hata Trans Nzoia wamezuru, tumewapa records za ile mashamba yote ambaye zilinyakuliwa, na nafikiri wako wanafanya ile, wako kwa ile mpango ya kuregesha mashamba kwa serikali. Na nafikiri saa hizi vile tunaona serikali iko imeimarisha vita ya corruption ya I mean, tunaona kwamba tutaweza kufaulu kurudisha ya mashamba kwa serikali.
Naam, kabla hujaendelea sana naibu gavana, tupokee simu kutoka kaunti ya Taita Taveta. Hujambo?
Jambo mzuri sana Zubeda.
Naam, shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako, swali lako ni lipi hii leo?
Maoni yangu ni kuhusiana na mambo ya Investors Conference ambayo yanafanywa na baadhi ya county katika nchi yetu.
Mm.
Na mimi ningependa kutoa wito kwa county assembly, hizi county assembly. Unaona wakati investor anakuja kwa county, kwa mfano, anataka kuja kuinvest kwa county fulani, sheria anazoonyeshwa ni zile ambazo labda ziko katika national government, lakini wakati investor ashafika pale, unaona county assembly zinarudi tena zinaweka sheria zingine, inakuwa ni kama double taxation kwa huyu investor.
Naam. Mm.
Labda ma investors wengi, hiyo ndio sababu moja ambayo inawafanya wanajiondoa baada ya muda mfupi, kutokana na ile wanafanyiwa double taxation kutokana na labda na ile ambao hawakuwa wameambiwa. Kwa hivyo sheria zote ambazo zinafanywa na labda na county assembly, kuwa na kama elimu wanatolewa, wanapatiwa ili wahakikishiwe, waelezwe vizuri kuhusiana na ni sheria gani investor anafaa kuambiwa na zile ambazo kama hataambiwa basi asiweze kuja kutozwa baadaye wakati Invest katika kaunti ile.
Shukran sana kwa maoni hayo. Ni maoni mazito sana kuhusiana na sheria ambazo zinatumiwa wakati tunawavutia hawa wawekezaji. Tunatumia sheria zipi? Labda tuanzie hapo.
Nafikiri Zubeda, kaunti bado ni changa.